Asante sana kwa kuwa karibu nasi kupitia Patashika TV. Ni sehemu husika ambayo tunakuwa tunakupa updates mbalimbali, iwe ni za kisiasa, iwe ni za kimichezo, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Leo jicho na masikio ya Patashika TV tunaelekeza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, katika mchezo ambao umepigwa pale Jamhuri Morogoro na kushuhudia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi wakipoteza mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mbele ya klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Imekuwa ni mechi ya tatu kwa, ilikuwa ni mechi ya pili kwa mradhi, ilikuwa ni mechi ya pili kwa Simba kuweza kupoteza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo tumeshuhudia leo Simba akinyukwa na Tanzania Prisons magoli 2-1, na magoli hayo yakifungwa na Samson Mbangula, mmoja kati ya wachezaji bora kwa sasa katika klabu ya soka ya Tanzania Prisons, akifunga goli katika dakika 45 na akifunga goli katika dakika 61, huku goli pekee la Fabrice Luamba Ngoma katika dakika 89 lilionyesha kwamba huenda Simba wakarejea mchezoni, lakini mambo yakaonekana kuwa magumu baada ya zile juhudi za Simba kuweza kugonga mwamba na mwamuzi kupuliza kipyenga, mechi kumalizika kwa Simba kupoteza kwa goli 2-1. Kwa Tanzania Prisons hii ni sehemu ya mafanikio ambayo yanaendelea katika klabu hiyo, kwani katika mechi 9 za mwisho ukilinganisha na mchezo wa leo ama ukiunganisha na mchezo wa leo dhidi ya Simba, Tanzania Prisons walikuwa wamepoteza mechi moja tu mpaka kufikia katika siku hii ya leo wamepoteza mchezo mmoja katika mechi 9 za mwisho walizocheza, na mechi pekee ambayo walipoteza ni ile ambayo walicheza pale nyumbani kwao, nazungumzia Mbeya, katika dimba la Sokoine, ambapo walicheza na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na Tanzania Prisons kupoteza kwa goli 2-1. Katika ule mchezo tulishuhudia Tanzania Prisons wakifungwa na Clement Mzize pamoja na Pacome Zouzoua, huku goli pekee la Tanzania Prisons likifungwa na Jeremia Juma. Tangu hapo Tanzania Prisons haijapoteza mchezo wowote wa ligi na walitoka sare na klabu ya soka ya Azam FC. Waliwafunga Tabora United magoli 2-1, waliwafunga Singida Fountain Gate magoli 3-1, na leo wameifunga Simba magoli 2-1. Ni kazi nzuri kwa Tanzania Prisons ambayo mpaka hivi sasa kwenye ligi imepanda mpaka nafasi ya 4 ikiwa na alama 27, nyuma ya klabu ya soka ya Simba Sports Club wenye alama 36 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kazi nzuri inafanywa na klabu ya soka ya Tanzania Prisons, na tunasubiri kuona huko endapo watafika katika level gani hasa, lakini mpaka sasa Tanzania Prisons imebadilika kweli kweli chini ya kocha wao Ahmadi Ali ambaye anaifundisha timu hiyo kutoka pale Mbeya. Kwa upande wa Simba sio matokeo mazuri hasa katika mbio zile za ubingwa ambapo zinaendelea kwa hivi sasa, wakipambana wao Azam pamoja na Yanga. Yanga mpaka sasa wamejikita kileleni na alama 43 mechi 16, wakati Azam FC wana alama 43 katika mechi 19, huku Simba katika nafasi ya tatu alama 36 katika nafasi hiyo. Bana, hii ni Patashika TV, twende sawa.